Taarifa ya maendeleo ya kazi yaliyokuwa yakitakiwa kuwasilishwa kwa katibu tawala kila Jumatatu. Kwenye barua ile iliyotoa idhini ya kubadilisha ujenzi, katibu tawala alitoa maelekezo ya kupeleka maendeleo ya ujenzi kila baada ya Jumatatu, kwamba ujenzi unaendeleaje, lakini taarifa hiyo hakuna, wala hakuna mpango kazi wa mradi, na hii inaleta sintofahamu ya kwamba mradi unaisha lini. Mpaka leo hatujui mradi unaisha lini kwa sababu hakuna mpango kazi wa mradi huu. Lakini pia jengo hili mpaka hapa lilipofikia lina kasoro nyingi. Tumekuta kuna nyufa kule nyuma kwa wale wachache, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyewe umeona, tumekwenda pamoja kule chini kule ambako kwenye msingi ukipiga hata na mguu tu unaweza ukabomoa hilo jengo. Kwa hiyo kuna nyufa nyingi. Lakini pia jengo hili la OPD ambalo lilikuwepo, fedha iliyotumika hapa iliyobakia ikaanza kufanya ukarabati jengo la OPD. Tunapofanya jengo ukarabati ni lazima tufanye tathmini kwanza kwamba nini kinatolewa, nini kinabakia, na hivyo vinavyokarabatiwa vinagharimu shilingi ngapi. Lakini barua iliomba ya kufanya ukarabati bila kuwa na gharama wala hakuna tathmini yoyote ya kwamba jengo hili la OPD linakarabatiwa kwa gharama gani na nini kinatolewa, nini kinabakia katika ukarabati wa jengo hilo la OPD. Lakini pia hakuna taarifa ya ukaguzi ya ukarabati wa jengo hilo la OPD. Jengo hili la upasuaji na kasoro hizi ambazo Mwenge wa Uhuru umekumbana nazo, na Mwenge wetu wa Uhuru unazunguka nchi nzima ili kuangalia miradi ya maendeleo, ambapo tunaangalia kama wale wanaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii wanasimamia miradi kwa uzalendo na kuleta maendeleo. Lakini hapa kuna changamoto, fedha imekuja toka mwaka jana, milioni 200 ipo kwenye akaunti. Shida ni nini mpaka ujenzi haujakamilika mpaka leo? Tukiuliza tunaambiwa kulikuwa kuna mchakato wa uhamishaji wa fedha. Hakuna mchakato wa kuhamisha fedha mwaka mzima, tunafanya mchakato, tuna fedha ipo kwenye akaunti. Kwa hiyo hapa Mwenge wa Uhuru na mashaka ni namna gani fedha hizi zimetumika. Tunajua wananchi kwamba tuna hamu sana ya kuona kwamba tunapata huduma muhimu, na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajitahidi kutoa fedha nyingi za kuleta miradi ya maendeleo kwetu sisi wananchi ili tupate huduma muhimu. Na tunajua huduma ya upasuaji ni huduma muhimu sana. Kuna kina mama ambao wanapata shida ya kujifungua kwa upasuaji, wanasafiri kwenda mbali, lakini sasa wanaotuangusha ni wale wachache wanaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii. Tunapopewa dhamana ya kusimamia miradi hii ni ya maendeleo kwetu sisi wananchi wote. Ni lazima tuwe wazalendo kusimamia miradi hii kwa haki. Na wakati wa kusimamia miradi ni lazima tuangalie taratibu na sheria zote za kusimamia miradi hii ya kuleta maendeleo ili kuhakikisha wananchi wanafikiwa huduma na huduma muhimu, ili wajue kwamba serikali yao inawajali kwa ajili ya kuwapatia huduma hizi muhimu. Tunajua wananchi tuna hamu sana ya kuanza kupata huduma katika jengo hili la upasuaji, lakini kutokana na kasoro hizi ambazo Mwenge wa Uhuru umekutana nazo katika ujenzi wa jengo hili la upasuaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika jengo hili. Na wewe ulikuja hapa 2021, huenda wakati ujenzi unatekelezwa hapa wewe haukuwepo na viongozi wengine, lakini mwenyewe umejionea kwamba kuna uzembe mkubwa na kuna sitofahamu ya ujenzi wa jengo hili la upasuaji. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakukabidhi baadhi ya nyaraka hapa, ambapo hizi nyaraka utamkabidhi mtu wa TAKUKURU kwa ajili ya kuanza kazi ya kufuatilia hayo niliyoyataja.
TAKUKURU sasa na kukabidhi watu wafuatao mara moja. DMO uko chini ya ulinzi, mhandisi uko chini ya ulinzi, PM mtu wa manunuzi uko chini ya ulinzi sasa hivi, mhasibu uko chini ya ulinzi, afisa mipango uko chini ya ulinzi, na wengine wote kaona kwamba wamehusika katika mgogoro katika mradi huu vibaya, shughulika nao. Kazi kwako. Asante sana. Nikushukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wame Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.